Baba, baba niongeze, nipe vyote nikumbate, na mahaba nipe yote, wale wasinikamate. Penzi letu lime take over, nimekunywa nina hangover, umegeuka gari mangonga.
Wimbo wa Ruby we. Ruby nini unamkubali sana?
Sana. Ni mtu ambaye alinifanya mimi nianze kufuatilia muziki. Na nimetengeneza sauti yangu kupitia nyimbo zake.
Kuna cover kama mbili hivi umefanya. Kuna wimbo wote wa nani ambao unaona vizuri?
Yes. Ulinipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu, dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosi ukanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unaofuata milupo. Oh baba, leo sina thamani, ndo maana unaofuata milupo. Oh baba, weniache.
Free free, jisikie uko nyumbani, wala usio na wasiwasi. Makamera yanatakiwa yazoee tu mama. Ndio ushaingia kwenye sanaa, makamera mingi mingi hayo ndio inaenda kwenda kuwa maisha yako. So kikweli, mimi nimefurahi kuitikia wito na kuja kwa sababu naamini ni kwa sikio langu mimi na baadhi ya Watanzania naona kabisa kwamba nimeamini kwamba unaweza kufanya kitu kwenye wimbo wangu, lakini kufanya vizuri kwenye wimbo wangu inaweza kuwa ni mwanzo wa kufungulia milango mingine ya sanaa. Na labda mzee nikwambie tu kwamba lengo la kumuita Anjella, kwa sababu inawezekana kwamba kwenye mitandao huko uyafuatilie, nimeona video zake anaimba cover za tofauti tofauti, nimeona ana perform kwenye maharusi, nimeona sehemu tofauti tofauti, so nikasikia kitu ndani yake. Lakini pia katika kuchunguza, kwanza niliona clip yake ya kwanza, nilipoona ile clip huyu dada anajua kuimba, lakini nikapata page yake nikachunguza, nikakuta ni mtu ambaye kwa moja nyingine ana matatizo ya miguu. So nikazungumza naye, DM, nikamwambia ningependa kufanya kazi na wewe. Akanieleza mambo mengi sana kwamba kikweli mimi nitashukuru, lakini matatizo ya miguu. Nikasema no, hiyo sio tatizo.
Mimi nilipata hizi taarifa kutoka kwa majirani waliona ile peperusha. Baadaye na yeye akanipigia kwamba kuna taarifa ambazo zimekuja kwamba Konde kaniona. Basi nikamwambia kama Konde kakuona, lakini sidhani, pengine amekuona tu kwa mtazamo tofauti, lakini amekuona kutokana na tatizo lako jinsi lilivyo. Itabidi tujue jinsi ya kufanya. Yaani uende pengine kwa sababu umeitwa, uende akakuone na aone, kwa sababu anaweza kawa anakuona, kwa sababu kuna watu wengine vile vile walikuwa wanamuona, lakini wakawa wanatumia sauti yake. Kwa hiyo wanatumia sauti yake, wanapeleka nje, alafu anasimama mtu, yani anasimama alafu anakuwa anaonekana ndio anakuwa anaimba, lakini sio.
Mtu mwenye muonekano mzuri. Kumbe kaimba yeye.
Kwa hiyo nikamwambia kwamba ndio tukawa tuna ugomvi naye, nikamwambia hapana, subiri kwanza utibiwe, Mungu atafanya muujiza, utapona, alafu baadaye utaenda na muziki. Akasema hapana baba, mimi ndoto yangu naona mpaka itimie tu hivi hivi jinsi nilivyo, kwa sababu ninajiamini, kwa sababu nina uwezo mkubwa kuimba. Na ni kweli akiimba unaona kabisa kwamba Angel ana uwezo mkubwa wa kuimba, lakini tatizo ikawa kwenye muonekano ule. Sasa unafanyeje kazi muonekano jinsi ulivyo? Kwa hiyo nikawa namzuia kwamba usi kweli, aling'ang'ania akakataa kabisa, akasema kwamba baba hapana. Mimi tukawa tunagombana naye sana sana, tuna ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana. Akasema baba, mimi nataka kuimba muziki kwa sababu naona ndoto yangu Kutimia kupitia muziki pasipo kujua kwamba ni wapi atachomokea, lakini hivyo. Kwa hiyo baada ya kusikia taarifa zako, basi akaniambia kwamba taarifa kwamba twende, na ukatoa taarifa kwamba tuonane. Kwa kweli nilifurahi, nikamwambia sasa ndoto yako inakwenda kutimia kama amekuita Konde. Pengine huwezi kujua kwamba anataka kusema nini, twende tukamsikilize tuone kwamba inakuwaje. Kwa kweli mimi mwenyewe pamoja na familia tulifurahi sana, tulifanya.
Kama ingekuwa ni mtu ambaye kashazoea makamera makamera, basi ningeambia kijana B-boy hapo awashe mtambo tuendelee na kazi. Umeona, lakini kama ikishindikana basi haina shida, hata kesho atarekodi au anakurekodi leo mama.
Sasa kusema kwamba uende uje kesho afu mambo yakabadilika, bora hapa.
Basi haina shida.
Jiandae.
Anjella, karibu sana, usiwe na wasiwasi mama. Mimi kutoka moyoni na viongozi na wasanii wenzangu wote tumependa ulichokifanya, kana kabisa lazima tufanye kazi, na kuanzia hapo huwezi jua kitu gani kitatokea. Mungu ana makusudi yake. Mungu alikumbuka kwa amekupa tatizo, amekupa na kipaji na makusudi yake, anajua kabisa kwamba itafika wakati. Sisi hapa sio matajiri, sio kwamba labda tunaenda kukubadilishia maisha yako, tutakununulia majumba kesho, sio nini, no, hapana. Naamini kabisa kupitia umaarufu mdogo ambao tulionao, basi inaweza kuwa ni chanzo cha yeye kukufungulia milango mingine. Huenda kama viongozi watavutiwa wakisema bana, dada bana anajua kuimba bana, tumsaini. Never know viongozi wetu. Kile kisema bana tufanye naye tuimbe kwa sababu anajua kuimba, basi huenda kupitia wimbo utakaoimba na wewe kwa kusaidia kwa kufungulia milango mingine watu wengine pia wafanye. Hongera mama, hongera. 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 Basi sisi tunasemaga maneno mengi huleta fitna. Maneno mengi huleta fitna. Tunashukuru mama kwa kuitikia wito kuja, na sisi tuko tayari, mimi niko tayari na nitaridhika kuzisikia voko zako kwenye wimbo wangu. Kweli Mungu akubariki sana kwa kuja, ama kwa hakika imekupendeza.
Mimi nashukuru kwa kuwa nimepata nafasi ya kufika hapa. Sikutegemea. Ni sehemu nyingi sana ambazo nimeenda, unaona kabisa kuna ubaguzi, lakini sikuamini kama Konde kweli ndio kunichukua. Mimi nashukuru Mungu kwa hata hapa nilipofika. Nimeteseka. Nikiyakumbuka nazidi kuumia, lakini mimi nashukuru Mungu kwa kuwa mwaka wangu kaufanya ufungue vizuri. Naona mwaka wangu nimeanza ukiwa na baraka. Mimi ningependa tu kushukuru, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa kuwa kamfikisha hapa Konde na kusaidia wengine.
Kiukweli sikupanga kwamba nifanye collab na msanii chipukizi, na I was just confused kwa sababu wimbo nimetengeneza, lakini kile nikisikia, yani kuna part nazisikia na kabisa kwamba kiimba msanii wa kike hapa Tanzania. So nilikuwa nawaza, of course mimi na urafiki na wasanii wa kike wengi sana Tanzania, lakini bara nje akina Yemi Alade, sio akina Tiwa, sio akina nani nani, akina sijui Uganda, akina Spice Diana, sio akina Sheebah, hapa ndani sio akina Nandy, sio akina Ruby, akina Maua Sama nishafanya naye nyimbo, Nandy nimefanya naye, akina Rina, umeona. Wasanii wengi nafanya nao na wote ni mimi ni shabiki yangu kubwa, akina Mimi Mars, umeona. Mimi Mars kashakushiriki katika video yangu, so which is tuna communicate. Umeona. So ndoto yangu haikuwa kufanya collaboration na msanii mchanga, kwa sababu nilikuwa yani ukisema kwamba lengo lako kufanya na msanii mchanga na mama umemuona wapi? So nilipo post vile kwa mtu akanitag nitumie video WhatsApp. Mara nyingi sana huwa nasomaga sana WhatsApp video, nafungua naangalia. Nilipoona video akawa anaimba wimbo wa Aslay nadhani. Nikavutia namna anavyoimba, anavyonata, sauti yake anaweza kupanda. Yani unajua kuna mtu anaweza akafanya cover afu akawa anakucorrect kuna baadhi ya sehemu ulioimba.
Yaani kwamba hapa ungebonya hivi ingekuwa ni hatari, umeona? Hiyo ndio cover. Ndio maana halisi ya cover. So nikaipost ile video, nikaona nilipost mwanzo, wakati napost kiukweli nilivutia jinsi anavyoimba, lakini nilipost kuona kwamba yo bwana, mnamuonaje huyu? Sasa nilipopost kuna mtu akatag account yake. Nilipoingia kwenye account yake Instagram nikapitia like jinsi anavyoimba, umeona nyimbo za watu cover, lakini mnaona anaimba mitaani, umeona anaimba live mitaani hivi, kuna keyboard hivi, jamaa anampiga keyboard anaimba, nikaona ah, huyu dada ana kitu. Lakini pia nikakutana na hilo, nikagundua kwamba tatizo la miguu. Umeona? So mimi nikasema kabisa kwamba before I became Harmonize, kabla sija Harmonize, I was nobody. Hamna mtu ambaye alikuwa ananijua. Nilikuwa na matatizo yangu mengine mengi tu ambayo nienda hamkubahatika kuyaona, labda alikuwa ni makubwa zaidi. Lakini nikaweza kuwa hapa nilipo kwa uwezo wa Mungu na mapenzi ya watu. Lakini pia nilisaidiwa pia. Umeona? So nikaona kabisa kwamba huyu anaweza wa miguu, lakini ina maana mimi nikisema nisikione kipaji chake kwa jicho la tatu kwa sababu ana matatizo ya miguu, like kwangu mimi it doesn't sound good. Yani haipo sawa, naona kama sio, yani sio ubinadamu. So nikaona kabisa nikamshirikisha bosi Jembe, nikamwambia kuna dada anajua kuimba sana, afu wimbo wangu mimi nataka mwanamke, tatizo lake la miguu tunafanyaje hivi? Akasema tatizo ambalo linapona. Tatizo ambalo linapona. Alafu akasema afu mwenyewe ana confidence, mbona yuko fresh, ana post kwenye mitandao ya kijamii, yani anajiamini kwamba mimi na kipaji lakini na matatizo. Kama tatizo linawezekana kabisa, likishindikana hapa basi hata India inawezekana. Umuite tufanye naye nyimbo. Kama kweli umependa jinsi ninavyoimba, muite tufanye naye nyimbo, shughuli ishe. Kwa sababu kutibiwa atatibiwa. Umeona? Na Watanzania hawezi kushindwa kumsupport eti kisa na matatizo ya miguu. Yaani ukiona mtu atashindwa kumsupport, atashindwa kufocus na kuangalia kipaji chake eti kisa na matatizo ya miguu, basi atakuwa anakosoa kazi ya Mungu. Sheria. So aliponiambia hivyo Boss Jembe kikweli alinipa knowledge, lakini pia nikashirikisha mameneja zangu wengine, kina Mjerumani Beauty Mchopa, akaniambia hiyo kama unapenda unavyoimba sio tunakubali na kipaji. Fanya naye ngoma. Huwezi jua kufanya naye ngoma itamfungulia milango gani. Hivi kesho na kesho kutwa wewe ukifanya naye ngoma afa akaonekana akapata watu, lesi hata lesi usipomsign, lakini akipata watu akaona kabisa, unajua kuna NGOs watamuona, umeona, kuna makampuni ambayo wanashughulika na mambo ya matibabu watamuona kirahisi, watamtibu. Akichukua picha yake ya zamani akiona hivi, akiangalia na atakavyokuwa at the time, atamshukuru Mungu, atakapomshukuru Mungu anazidi kupata baraka zaidi. Kwa hiyo let's do it.
Pengine hii inaweza kutengeneza njia ya wewe sasa kushawishi kusaini msanii wa kike. Tunafahamu sasa hivi na Ibra, una Country Boy, Kiwi, Chidi. Inaweza kutengeneza njia sasa Harmonize ukatamani kuwa na msanii wa kike kwa sababu ndo wa kwanza amekuja kwenye maisha yako.
Akikweli mimi namkubali Anjella na dukuduku hapa na, lakini fan wangu nataka nijue atafanya nini kwenye wimbo wangu. Akifanya kitu kizuri inshallah kila kitu kinawezekana. Bro, unajua muda mwingine it's not about money. Yaani.